Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Na mpenzi mtazamaji wa Bongo Media, tuko hapa kukufikishia wewe update kama siku zote, na kama wewe ni mgeni katika channel yetu, basi tunakukaribisha kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele itakayojitokea ili kuweza kupata notification pale tunapojaribu kupost habari zetu. Na katika siku hii ya leo, basi tunakufikishia update upande wa Zuchu. Kwa upande wa mwanadada Zuchu tunaona kwamba katika siku hii ya leo ameweza kutangaza za chini chini kwamba nyimbo yake ya Nani, kama tunavyoelewa kwamba imeweza kuvunja rekodi na kwenda kimataifa zaidi, hususan East Africa, huko Kenya imepasua kinoma noma. Sasa katika siku hii ya leo tunakuja kuona kwamba mwanadada Zuchu ameweza kuifikisha ngoma yake hadi alipo Inos Business. Kama tunavyomfahamu mwanamuziki huyu aliweza kufanya kolabo kadhaa na mwanamuziki Diamond Platnumz kutoka WCB. Sasa hivi tunaona kwamba inanukia kwamba Inos Business na Zuchu au Zuhura all the way from WCB kuja kufanya kazi pamoja. Tunasubiri remix, sijajua itakuwaje, lakini remix hii inaonekana itakuwa ni ya moto sana. Hebu imagine pale kwamba inakuwa kama segere fulani hivi.
So tukirudi kwenye point ni kwamba ngoma hii itakuwa ni ya moto sana kwa sababu segere itakuwa imechanganywa humo, na kama tunavyojua nyimbo za mwanadada Zuchu kutoka WCB, nyimbo zake yeye ni za kucheza. Kwa wadada mauno mengi sana pale anahusika. Na kiupande mmoja au mwingine tunaweza kusema kwamba hii kolabo itafanya kwamba impeleke Zuchu zaidi na zaidi upande wa Kongo na atafahamika, which means itatengeneza fursa kwa watu wengine ambao wangependa kufikisha ngoma zao. Kama tunavyoona, hii ni kolabo ya pili ya msanii wa pili wa WCB ambaye anaenda kujitangaza kupitia Inos Business. Na kama tunavyoelewa kwamba Inos Business sio mtu wa kawaida, ni mtu wa kutoa vitu back to back, kwenda kupeleka vitu viral, na kama tunavyojua WCB itafikisha mbali. Sisi kama mafans kazi yetu kufanyeje ni kusogeza kwa kushare, kulike, pia kama tuna mawazo yote tuna comment ili kupata vitu vizuri. So sijajua wewe una maono gani, shabiki yetu wa Bongo Media, ila tungetamani kufahamu comment yako ni ipi? Je, unadhani collaboration hii itakuja italeta positive impact gani? Itazalisha nini? Na kwa maono yako ni yapi ambayo na sisi tungetamani kuyafahamu? Basi unaweza ukadrop kwenye comment section yetu hapo, tukajadiliana, tukapiga story mbili tatu. Na pia nikirudi katika upande kwa wale wageni, niwakumbushe tena, unaweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Bongo Media ili kupata habari na notification kwa wakati pale tunapojaribu kuzitupia habari zetu, basi zinaweza kukufikia. Tuwashukuru wote mashabiki kwa kuwa pamoja nasi. This is Bongo Media.